Oh Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa,
ewe Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili
onani kama wewe,
unastahili kuabudiwa,
Baba,
unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
oh hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili
we Baba Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
onani kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
Yesu we, oh, umetulinda Bwana, umetulinda Yesu,
unastahili
Onani kama wewe, onani kama wewe, Yesu, damu yako tamani Bwana ndio imetuokoa sisi, imetulinda na mengi. Ni wewe uwezaye, hakuna mwingine. Ndio maana unastahili kuabudiwa. Wewe tabasamu, wewe ni mwenye uwezo peke yake, hakuna Mungu mwingine. Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Umetuokoa Bwana, umetulinda na mengi yasiyofaa Yesu, unastahili kuabudiwa Bwana. Oh Bwana wa mabwana, oh Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna mwingine, hakuna mwenye nguvu kama wewe. Bwana wa mabwana, oh Bwana wa mabwana, Onani kama wewe, onani kama wewe, Ewe Yesu, ewe Yesu, onani kama wewe, onani kama wewe, ewe Bwana, onani kama wewe, onani kama wewe. Oh, Yesu, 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 jina lako litukuzwe, lina nguvu Bwana, maana unastahili kuabudiwa wewe peke yako Bwana. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Ndio umetulinda, umetuleta tena chini mbele za mtumishi wako kwa ajili ya neno ambalo liko tayari Bwana. Maana wewe una nguvu Bwana, wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni kicheko chetu, wewe ni tabasamu la maisha yetu Yesu. Jina lako litukuzwe. Ewe Bwana, ewe Yesu, wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni kicheko na tabasamu langu Yesu. Unastahili kuabudiwa, unastahili.
Shukurani kwako Bwana Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Umetuponya Bwana, umetulinda Baba, umetuhifadhi hai, unastahili kuabudiwa, unastahili oh Bwana wa mabwana, oh Bwana wa mabwana, ewe
Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
oh Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Ewe oh, pokea sifa zote Bwana, pamoja na utukufu, maana hakuna mwingine, hakuna kama wewe Bwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Umetushika mkono Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
hakuna wewe Yesu. Oh, tunakupenda Yesu, tunakupenda Bwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa,
Ewe Yesu, ewe Yesu, unatupenda Bwana. Oh, unatupenda Yesu.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Haleluya. Mwambie Mungu asante, mregeshee Mungu shukurani kutoka moyoni mwako kwa ule ulinzi tu peke yake. Unaweza kuwa hujaona neno kubwa la kuregesha shukurani, lakini angalia zile nguvu zake zilizokuleta hapa, zilizokulinda wiki nzima tangia Jumatano iliyokwisha mpaka sasa. Hiyo inatosha kumwambia Mungu asante. Wapo wametamani lakini hawakuwezeshwa. Wapo wana uzima lakini wakugharamia, wanatumia hela nyingi kupata uzima huo. Wewe unaona kulala na kuamka tu, huamki mwenyewe bali unaamshwa na Mungu ambaye anakupenda, na yeye ndiye amekulinda akakuleta tena hapa. Wengine wako mbioni kutafuta uzima kwa gharama sana, lakini Mungu amwanzilishi yeye anakupa kulala na kuamka. Mwambie asante. Asante Bwana Yesu. Asante kwa huruma zako Bwana. Asante kutuleta upya Baba. Asante, una malengo na maisha yetu. Kuna mahali unataka tuzidi kutakasika. Kuna mahali unataka tuzidi kusikiliza na kusonga mbele kiimani, tuweze kupata imani. Ndio maana umetulinda kutuleta tena. Wengi wametamani lakini hawakuwezeshwa, lakini mimi na wewe tumekuja tumwambie Bwana asante. Asante Mungu wa mwanzilishi Bwana. Asante kwa nafasi nzuri Baba. Asante kwa amani Mungu wa mwanzilishi. Asante kwa ulinzi. Hata kile kitu hujakiona kwako utakiona. Siku za Bwana Yesu yeye anapanga mwenyewe. Anajua siku gani ya kukupa hiki, anajua ni wakati gani wa kukufanyia hili. Wewe fuata tu. Wewe zidi kufuata neno lake. Zidi kukaa katika neno lake, usikate tamaa. Zidi kudumu katika neno lake, usikate tamaa. Usiangalie huku na huku. Angalia yule alipata, nani alipa. Ujue ni Mungu huyo huyo, naye atafanya kwako. Asante Mungu wa mwanzilishi. Naregesha shukurani sana kwako Baba, maana hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa Bwana. Asante kwa neno lako, asante kwa uzima unaotupatia Baba, asante hata kwa afya unayotupatia, afya ya bure, hatugharamii chochote. Mungu wa mwanzilishi, unatulinda tunatembea njiani, unatulinda Bwana tunapoenda shughuli zetu, unalinda Bwana watoto wanapokwenda shule, unawalinda huko wanakosoma, unalinda Bwana Yesu, unatufunika Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante hata kwa mtumishi wako Bwana unayempa neno kila wakati Baba, kwa ajili ya uzima wetu Bwana. Naamini hata siku ya leo umeliandaa neno tayari kwa ajili ya mioyo yetu Baba, kwa kinywa cha mtumishi wako ambaye hachoki kunena kila wakati. Maana Bwana ndio kazi uliyompa ya kutukumbusha kila wakati, maana shetani yuko mbioni naye kupigana na roho na roho za watu wa Mungu Bwana. Naamini Bwana Yesu utazidi kutushika, Utazidi kutushindia kwa utukufu wa jina lako. Jina lako litukuzwe Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, maana unastahili kuabudiwa. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Unastahili. Bwana, stahili kuabudiwa Bwana. Unastahili. Unastahili kuabudiwa. Unastahili. Unastahili kuabudiwa Yesu. Unastahili. Baba, unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
wa mabwana. Ewe Yesu, oh Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
oh, unastahili. Oh. Pigie Bwana Yesu makofi unapokwenda kumtukuza Mungu wa mwanzilishi.
Yes.
When I die, when I stand, you'll see this church until Jesus comes.
Kanisa hili utaliona mpaka Yesu aje. Akatamka hapa nikasikia nikiwa pale.
He uttered when I was in this church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni kweli huwezi kuua kanisa.
It's true. You cannot kill the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kuua kanisa.
You cannot kill the church.
Kanisa halifanyi dhambi.
The church doesn't sin.
Kanisa linatenda haki kila siku.
The church does righteousness every time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila siku kazi yake ni kutenda haki.
Every time. Its work is to do just.
Kama kuna jua linakufunika,
When it's sunny, it covers you.
kama kuna mvua linakuficha, usinyeshewe.
When it's rainy, it covers you so that you're not rained on.
Kwa hivyo kazi ya kanisa hili ni kutenda haki kila siku.
So the work of this church, it's just to do just all the time.
Na Ezekieli anasema roho ile itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
And Ezekiel says, the spirit that sins is the one that dies.
Mwana hatachukua uovu wa baba yake,
A child will not take the iniquity of the father,
wala baba hatachukua uovu wa mwanawe.
or the father will not take the iniquity of the son.
Haki yake mwenye haki itamkalia juu yake, na maovu yake mwenye uovu nayo yatamkalia juu yake.
The righteousness of the just will be upon them, and the iniquity of the evildoers will also be upon them.
Lakini yule mtu mwovu yule akagairi, akaacha uovu, akaanza kutenda haki.
But the evildoer, when he changes and forsakes all the evil and does righteousness,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Yale maovu yake yote aliyoyafanya, Biblia inasema hayatakumbukwa hata moja yapo, bali katika haki aliyoitenda ataishi katika hiyo.
All the evil that he did, the Bible says, it will not be remembered. But in the just that he did, he will stay in that.
Na yule mwenye haki naye akagairi, akaacha kutenda haki, akaanza kutenda maovu, basi ile haki yake yote aliyoitenda haitakumbukwa hata moja yapo, bali kati ya maovu aliyoyatenda atakufa katika hayo.
And the righteous one, when he changes and forsakes in doing right and does evil, then all the right that he did will not even be remembered. But in the evil that he did, he will die in that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo huwezi kudhuru kanisa
So you cannot be able to do evil to the church by doing evil.
kwa kutenda maovu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kudhuru kanisa kwa kutenda kwako maovu.
You cannot be able to harm the church by being an evildoer.
Maovu yanamfuata yule aliyeyatenda, na haki inamfuata yule aliyetenda.
Evil follows the one who did it, and righteousness goes to the one who did right.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio mtumishi wa Mungu akisimama hapa ananena maneno yale yanayopendeza Mungu.
So the servant of God, when he stands here, he utters words that pleases God.
Ukiyafuata wewe nao unaanza kupendeza Mungu.
When you pursue them, then you start pleasing God.
Ukiyashika wewe nao unaanza kupendeza Mungu.
When you hold them, then you start pleasing God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Mungu hapendezi na uovu.
Because God does not like evil.
Mungu hapendezi na mabaya.
He's never pleased with evil.
Mungu hafurahii mabaya.
God never rejoices in evil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.